Na mtazamaji wa Faida Online TV, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kutoka mkoani Mtwara, Comrade Joseph Mkuyu Peneza, leo Septemba 15, 2025 ameongoza ufunguzi wa kampeni za chama hicho katika jimbo la Newala Mjini, huku akimwombea kura mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa ubunge wa jimbo la Newala Mjini Ndugu Rashidi Mohamed Mtima, ambaye wengi hupenda kumuita Ligogoma, yani dume la shoka, bila kusahau madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Faida Online TV, watu wa field pass na hiana, tumefika kwenye ardhi ya Newala Mjini ambapo ni makao makuu ya Shimo la Mungu na kukuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Mtima oye! Mtima oye! Ushindi ni lazima. Kwa hiyo mkijitokeza kwa wingi, manake tutapata kura nyingi za Mr. Rashid Mohamed Mtima na Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Baadaye nitampa nafasi na yeye atawaeleza wananchi ni kitu gani amepanga kutufanyia wana Newala ili aweze muweze kumsikia baadaye. Vile vile ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan, sitazungumza mambo yote ambayo wamezungumza na wenzangu. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana katika wilaya yetu Newala. Bahati nzuri wote waliotangulia kusema wameelezea mambo mengi mazuri aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombeni ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10 tumpe kura zote za kishindo. Ningefurahi sana wilaya yetu Newala kwa ujumla tumpe kura za kishindo na tuwe kidedea katika mkoa na katika taifa. Newala oye!
Naye mbunge aliyemaliza muda wake katika jimbo hilo la Newala Mjini, ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu kazi maalum, Mheshimiwa Kaptein George Huruma Mkuchika, kapata nafasi ya kutoa nasaha kwa mgombea wa ubunge wa sasa wa jimbo hilo Ndugu Rashid Mohamed Mtima.
Ndugu yangu, mwanangu, mimi najua ubunge tutakupa. Watu wa Newala ukitaka upatane nao wanataka maendeleo. Ukisema maneno mazuri wakati wa kampeni, mwaka wa kwanza wanaangalia, wawili, watatu, kazi itakuwa ngumu. Lakini ukiwafanyia mambo mazuri hao, utazidisha hata niliyoifanya mimi. Maana mimi mwenzio niliingia ubunge na miaka 57. Wewe umeingia kijana. Kwa hivyo ndugu zangu, leo mimi nimesimama hapa kumwombea kura rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo mengi katufanyia watu wa Newala.
Na sasa ukafika wakati wa ndugu Rashid Mohamed Mtima Ligogoma kuzungumza na hadhira ya wana Newala Mjini waliokusanyika kwa lengo moja tu la kusikiliza sera zake.
Zungumza, chama kina maeneo makuu matatu ambayo yatafanyiwa kazi. Eneo la kwanza ni kuimarisha uchumi. Uchumi huu ni ule wa jumla na wa mtu mmoja mmoja. Lakini kujenga na kuimarisha ustawi wa jamii. Na eneo la tatu ni kuisimamia serikali kutekeleza maeneo hayo mawili kwa maslahi mapana ya Watanzania. Sasa nichokonoe kidogo eneo hili la kwetu la Newala mjini. Katika eneo la uchumi, Chama cha Mapinduzi kinaahidi kwa miaka 5 ijayo itaisimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala la uchumi. Katika eneo letu swala la kilimo, eneo mojawapo ni eneo la pembejeo. Chama cha Mapinduzi kimeahidi kuendelea kutoa ruzuku kwenye pembejeo kama tunavyopata miaka yote na kuongeza Kutoka 4325 mpaka ndani ya miaka mitano hii ifike 8325. Padogo hapo pakubwa eh? Lakini katika eneo hilo la uchumi, kwa eneo letu la Newala mji, wanatuletea eneo la korosho upande wa ugani, kuimarisha upande wa ugani. Lakini chama kitaanzisha vituo vya zana za kilimo. Katika miaka mitano hii Chama cha Mapinduzi kimeahidi kuweka kituo cha zana za kilimo Mtangalanga. Padogo hapo
Wakubwa. Wakubwa.
Sipakulungwa nepo
sana pakubwa.
Katika miaka mitano hii Chama cha Mapinduzi kimeahidi kuweka skimu 5 za umwagiliaji ndani ya eneo hili. Si bondeni kule kuna maeneo ya kumwagia, ya kulima mpunga. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeahidi hilo kulifanya ndani ya miaka mitano. Lakini kimeahidi vile vile kutengeneza ajira kwa vijana kwa kujenga chuo cha VETA ndani ya miaka mitano hii. Kwa hiyo yako maeneo mbalimbali ambayo ya chama kinaahidi ili kuimarisha uchumi wa jumla na mtu mmoja mmoja. Lakini eneo la ustawi wa jamii, eneo la elimu vile vile imesema itaendelea kutoa elimu bure kama inavyofanya sasa hivi mpaka form 6. Lakini tutaendelea kujenga majengo katika shule ya msingi, sekondari ili kuendelea kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bora. Lakini tumesema hivyo hivyo, chama kitaendelea kusimamia ufaulu, kuongeza ufaulu shule ya msingi, sekondari kwa maana ya form 4 na ile form 6, kupandisha upatikanaji wa maji kutoka asilimia 65 mpaka 95. Mzee Mkuchika amesema miradi inaendelea hapo. Kwa hiyo kwenda kwenye asilimia 95, Chama cha Mapinduzi siwena uhakika kuhikila. Kwa tuendelee kukiamini ndani ya miaka mitano hii ili iweze kufika asilimia hiyo. Eneo la nishati hivyo hivyo limesema vijiji vyote sasa hivi tunaenda kwenye nini? Vitongoji vipate umeme. Chama cha Mapinduzi kimeahidi kupeleka umeme kwenye vitongoji. Mzee Mkuchika amefanya kazi kubwa sana kwenye vijiji, sasa umeme umetapakaa. Sasa tunaenda kwenye vitongoji. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kazi iliyonipeleka Newala mjini nimeikamilisha vema. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na nikutakia majukumu mema.